Ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki cha Morning Light, Mungu ametupa tena siku ya baraka ambayo tunakutana tena katika asubuhi ya leo katika kipindi hiki tuweze kuona kile ambacho Mungu ametuandalia na namna ambavyo Mungu anakwenda kutuongoza tena kupitia neno lake katika siku hii ya leo. Na nitasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 7 kwenda hadi mstari wa 12. Tunasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka kutoka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Jina la Kristo lihimidiwe. Ndugu mnaonitazama na kunifuatilia kwenye kipindi hiki, nataka nizungumze asubuhi ya leo ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema usiketi dirishani. Usiketi dirishani. Naposema maneno haya ninazungumza mambo ya kiroho, mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu ili uwe salama na uyafaidi, na ufaidi uungu wa kimungu kwenye maisha yako, baraka ambazo ameziahidi na ahadi zake zote. Unahitajika mtu ambaye umeingia ndani na ukaingia ukafika ndani. Kuna watu wanakuja kwenye wokovu lakini wanabaki kando, wanatembelea maisha ya kando. Wanataka kuwa kama waamini Mungu lakini wako pembeni. Hawajiingizi kikamilifu. Hawaingii wakafika. Hawaendi ndani wakafika. Wanaishi maisha ya kando kando, maisha ya pembeni pembeni, ambao kwa ajili ya somo hili nimeyaita maisha ya dirishani. Maandiko yanasema watu walikuwa gorofani, kwenye nyumba ina ukumbi, kwenye ukumbi watu wamo ndani. Mtumishi wa Mungu Paulo akahubiri kwa sababu alikuwa na mambo ya kuambia watu wale mengi ya kutosha, kwa kuwa alikuwa anajua kesho yake anasafiri, kwa hakutaka kuacha bila kusema yote aliyolenga kuyasema. Bahati mbaya sana, wakati watu wengine wamekaa vizuri kwenye viti ndani ya ukumbi, wameingia wakafika ukumbini, mwingine ameona haina shida kukaa dirishani.
Naye yuma anasikiliza, lakini anasikilizia kutokea dirishani. Yupo kwenye ukumbi ule, lakini dirishani, ameketi dirishani. Kuna waamini wengi wanalalamika hawamuoni Bwana. Kumbe hawamuoni Bwana kwa sababu hawajaingia vya kutosha ndani ya Bwana. Wana wokovu wa dirishani, wana imani ya dirishani. Wawe wanafaidi upepo wa nje na mahubiri ya ndani. Lilikuwa lengo la kijana yule. Yeye anafikiri mahubiri ni ya nusu saa, kumbe mahubiri ni ya usiku kucha. Sasa kama kuna watu wameingia kwenye wokovu wakidhani wokovu ni wa siku mbili, baadaye maisha mengine yaendelee, wanakwama mapema na wanaanguka mapema, kwa sababu wanakaa kwenye wokovu mkao wa kupata hewa ya nje na mambo ya ndani ya wokovu. Wanaingia kwenye kanisa, wanataka mambo ya nje duniani wayaone, wayashiriki. Wakati huo wanataka na ya kanisani wayashiriki. Wanaingia kwenye huduma huku wanataka tabia za duniani wazishiriki na tamaa za duniani wazishiriki, huku pia wanataka waendelee kuonwa na kutambuliwa kama watumishi wa Mungu. Tamaa za dunia wazishiriki, lakini watambuliwe pia kama watumishi wa Mungu. Hao ni watumishi wa dirishani. Tuna wahubiri wa dirishani, tuna waombezi wa dirishani, tuna waumini wa dirishani. Pande wa nje wapo, wanatazama nje, wanatazama wa ndani, wanasikiliza nje, wanasikiliza na ndani, wanafaidi nje, wanafaidi na ndani, wanaona ya nje, wanaona na ya ndani, wanapata harufu ya nje na harufu ya ndani, wanapata upepo wa nje na upepo wa ndani. Jambo hilo laweza tu kusaidia kwa wale ambao wanataka wokovu wa muda, wokovu wa mwezi mmoja wakarudi duniani, wokovu wa mwaka moja wakarudi kwenye uzinzi na wizi na uasherati. Watu wanaotaka wamekuja kwenye wokovu na kwenye nyumba ya Bwana kwa mambo maalum ya kidunia. Watu kama hao tu ndo wanaweza kuishi maisha kama hayo, maana hawatadumu katika wokovu, hawatadumu katika kanisa, hawatadumu katika ahadi za Mungu, hawatadumu katika utumishi, hawatadumu katika upako, hawatadumu katika ufunuo wa Yesu Kristo, hawatadumu katika neema ya Mungu, hawatadumu katika vipawa vya kimungu, hawatadumu katika ushirika na Roho Mtakatifu. Watakuwemo kwa muda, watakuwa wakionja tu na baadaye kuacha. Ndicho kilichompata kijana wa dirishani. Jina lake anaitwa Eutiko. Eutiko, watu wakaingia ukumbini, walisikilize neno la Mungu, maana wanajua kuna mtumishi wa Mungu anaweza kaongea kwa muda mrefu, maana na mambo ya kimungu ya kutupatia. Tuko tayari kudumu nayo, tuko tayari kukesha nayo, tuko tayari kuendelea nayo, hata kama tasema usiku kucha tutaendelea naye, maana tuna njaa nayo, maana tunayahitaji, maana tumekuja kwa ajili hiyo. Tumejileta wazima wazima, tumeingia wazima wazima, hatukuja nusu nusu. Wengi wameingia, wamo ndani, wako kwenye viti, wametulia, mambo ya nje wameyaacha, hawayaangalii, hawayasikilizi, hawayaoni. Mtu mmoja akasema, mimi nataka kuona nje na ndani, nitakaa dirishani, niwe naona nje na ndani, niwe nasikiliza nje na ndani, niwe natazama nje na ndani, nipate upepo wa nje na wa ndani. Jina la Yesu libarikiwe. Kilichompata hakudumu. Kumbe mahubiri sio ya nusu saa. Kumbe mahubiri sio saa moja, kama ambavyo wokovu sio wa nusu saa, wokovu sio wa mwezi mmoja, huduma sio ya siku moja, huduma sio ya mwaka mmoja, huduma ni ya maisha yote. Uaminifu sio mwezi mmoja, wala sio wiki moja. Wokovu sio wa siku mbili, imani sio ya siku mbili, Imani ni ya miaka yote. Utumishi si wa siku moja wala sio mwaka mmoja, ni wa maisha yote. Yakadhani vya muda, akadhani swala kuwepo na kuondoka, akadhani unaweza ukashiriki huku na huku, akasahau kwamba ni kujiingiza mzima mzima, ni kuingia mzima mzima kama alivyo, ni kujitoa kama ulivyo na kwenda ndani kama ulivyo. Akadhani kuwa ndani ya Yesu ni jambo la fasheni, kumbe ni jambo la maisha, ni la siku moja. Akataka awe na tabia za kanisani na tabia za duniani pia awe nazo. Mtazamo na mwonekano wa duniani na mtazamo wa kanisani na mwonekano wa kanisani, vyote awe navyo. Nidhamu ya duniani na ya kanisani, vyote awe navyo. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo hayo yakamweremea. Maandiko yanasema mambo yakaendelea, maana si ya muda. Neema ikaendelea, si ya muda. Neno la Mungu likaendelea, si la muda. Linaendelea kumtaka aishi kama linavyotaka, si la muda. Utakatifu unamtaka endelee kuwa mtakatifu, si kwa muda. Akafika mahali akavutwa nje kuliko ndani. Haleluya! Akavutwa nje kuliko ndani. Na mimi ninazungumza na watu wanadhani wamo kanisani, lakini hata wananisikia, hata ninavyoongea hivi, wanavutwa nje kuliko ndani. Imani zao zinavutwa nje kuliko ndani. Maadili yao yanavutwa nje kuliko ndani. Maneno yao na lugha zao zinavutwa nje kuliko ndani. Uaminifu wao na ukweli wao unavutwa nje kuliko ndani. Kuna watumishi wanavutwa nje kuliko ndani. Eutiko akavutwa nje kuliko ndani. Kumbe ndani ni salama na nje si salama. Ndani ni ukumbini pako vizuri, nje ni shimo. Yuko juu sana. Ukienda nje unaanguka na unakufa. Ukibaki ndani uko salama. Akasinzia. Bahati mbaya, kwa kuwa yuko dirishani, hakuangukia ndani. Kama unaishi maisha ya dirishani, ukiamini utaangukia ndani, na Yesu atakuja, utanyakuliwa. Unajidanganya. Hutaishi kanisani maisha ya dirishani, hutaishi ndani ya Mungu maisha ya dirishani, ukajiaminisha kwamba ukianguka utaangukia ndani, utaangukia nje. Alipoanguka Eutiko hakuangukia ndani, aliangukia nje, na nje si salama. Ukiangukia nje hauko salama. Ukiangukia nje umeisha. Shetani anakungoja kule, magonjwa anakungoja kule, laana zinakungoja kule, mizimu uliyokimbia inakungoja kule, uchawi uliouacha unakungoja kule, ujambazi uliouacha unakungoja kule. Ukiangukia nje hauko salama, umeisha. Maandiko anasema akaangukia nje, kumbe yuko ghorofa ya tatu. Akaangukia nje kutoka ghorofa ya tatu, akafika chini, ameshakufa. Naomba ujumbe wa asubuhi ya leo ukukumbushe pamoja na shughuli zako zote, ziwe za biashara, ziwe za masomo, ziwe za ajira au nyinginezo. Usisahau umekaaje ndani ya Kristo na umekaa wapi. Usisahau umekaaje ndani ya wokovu na umekaa wapi. Usisahau umekaaje kanisani na umekaa wapi. Usisahau umekaaje kwenye huduma ya Mungu na umekaa wapi. Jambo hilo usilisahau. Nenda ukafanya biashara, usisahau jambo hilo. Nenda ofisini kwako ukafanye kazi, usisahau jambo hilo. Nenda kwenye huduma, usisahau jambo hilo. Fanya kazi zako za nyumbani, usisahau jambo hilo. Umekaaje kanisani, umekaa wapi? Umekaaje ndani ya Yesu, umekaa wapi? Umekaaje kwenye huduma yako na umekaa wapi? Ujana wako umekaa wapi? Umama wako umekaa wapi? Ubaba wako umekaa wapi? Umekaaje na umekaa wapi?
Jambo la muhimu sana, acha maisha ya dirishani, hama maisha ya dirishani. Ndani kuna nafasi, nafasi ndani hazijaisha. Ingia ndani, ufike na ufiti kama kawaida ndani, uwe salama huko ndani. Nafasi yako ndani bado ipo, haijaisha. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akubariki kwa maneno hayo, utembee nayo na akujenge katika jina la Yesu. Baba, naomba nikubariki na nikutukuze. Umenipa neema kusema ufunuo huu kwa watu walionisikiliza, nami naamini neema hii inawaponya tena na kuisha wote waliokuwa na maisha ya dirishani, na warejeza ndani katika jina la Yesu. Amen.